Akamwambia we Yanga nini? Hii hapo Yanga.
Ujaribu kumbebea simu.
Uko salama.
Tuko KMC Complex. Hakuna kukugusa Masau Bwire. Kichapo cha kizalendo. Hakuna kukugusa baba.
Mbona umekuwa mpole sana? Gari yako umeisahau? Gari umeisahau Masau Bwire? Gari yako hii hapa. Gari yako ile pale Masau Bwire.
Baba, kichapo cha kizalendo.
Mimi zamani wakati niko mdogo kabisa, nadhani tuko darasa la pili, kichwani zilikuwemo vizuri tu na nilikuwa monitor wa darasa. Kuna bwana mmoja ambaye yeye alikuwa na tatizo, kusoma alikuwa hajui wala kuzungumza Kiswahili hajui, lakini alikuwa na nguvu kweli kweli. Kwa hiyo mimi darasani nilikuwa namchokoza sana. Mkitawanywa kwenda nyumbani, kazi aliyokuwa naifanya, kwa sababu alikuwa anaogopa kukugusa ukimpeleka kwa mwalimu hajui Kiswahili. Kwa hiyo mkitoka tu darasani anakukimbiza kweli kweli, na alikuwa mkubwa na nizidi, wala sikuwa na ujanja. Lakini siku hiyo nikamuotea. Alinikamata nikamweka chini. Sasa kule kumweka chini nikashindwa hata kumpiga, kwamba huyu nikimpiga inaweza ikawa balaa. Kwa hiyo nilivyomuona kwamba pale chini amezidiwa, nikachurupuka pale mbio, hakuniona. Kwa hiyo mimi niseme ndicho hicho kilichotokea leo kwa ndugu zetu wa Yanga.
Kwamba wamebahatisha pia hizo goli 5.
Ni bahati, ni bahati. Unajua bahati haina idadi. Kwa wale ambao wanaelewa vizuri bahati ilivyo. Bahati katika mpira wa miguu haina idadi. Kwa hiyo wewe unayedhani bahati ni goli moja, hiyo sio bahati. Bahati unaweza ukabahatisha pale ambapo kustahili, hata goli 10 zikafika na watu wakashangaa imekuweje, lakini ndo bahati zenyewe. Wenzetu leo walikuwa na bahati, lakini si kwamba wametuzidi kwa kiwango hicho katika kucheza soka.